Jeshi mapolisi wakasema, huyu mama hatumuingizi ndani, wewe mama hubiri watu waache dhambi, kwa sababu alikuwepo kijana wakati nahubiri dhambi ya ubakaji, kuna watu wanabaka. Yule kijana nikamgusa, baada ya siku 2 akabaka abiria hadharani. Haya sasa dhambi. Haleluya, haleluya. Sasa usiogope, kama polisi wameniweka. Nilienda kuhubiri hapo soko kuu hapo ya majengo hapo, wakasema sisi tunakupa kuhubiri uwe na kibali. Nikahubiri, wakaanzisha kesi. Alikuja mtu mmoja, alikuwa ni wenzetu Waislamu, alipita katikati ya kamera pale, alafu akasema eti nimemshoot. Akaibua kelele kelele, na kwambia kelele, mara acha kuhubiri, mara fanya hivi, mara mimi naendelea kuhubiri. Sasa Mungu naye akakamata upande mle ndani, kuna Wakristo humo soko kuu, wakaacha kuuza nyama, wakaacha kuuza chakula, wengine walikuwa wanauza sijui nini nyanya, wote wakaja upande wangu. Halafu huku nako tukajitenga, wakawepo wenzetu Waislamu. Sasa hebu sikiliza mziki wa hapo. Mimi nikawepo katikati, wengine akasema hampasui kamera, tunaibeba. Wale Wakristo wakaibeba kamera wakaiweka na spika. Vita vikaanza upande wangu. Kwa kuhesabu hesabu ya haraka, nilikuwa nimezungukwa na watu 200 wa Kristo, alafu kwa huku kwa wenzetu walikuwa ni zaidi ya watu 10. Je, hiyo vitu utaiweza? Yeye anasema msiogope, watakapowakamata na kuwaziaki tutawatafutia watu. Haleluya. Vita vikaanza, mara wengine hawajaokoka wanatukana na mpumbavu wewe, wezi wewe, siji wanatukanana na kuambia kwa vita vikaanza vurugu mara. Nikasema sasa mimi ambaye nimekamatwa siongei. Ona sasa hivi vita vimezuka, watu wanavua mashati kupigana, hamwezi kuzuia watu wasihubiri, acha wahubiri, watu tuokoke. Vita ilikuwa ni vurugu, nipatakushike na kuambia watu walijaa vurugu vurugu kwa sababu ya dhambi. Haleluya. Usiogope mama, usiogope baba, utakapokamatwa, watakaposema hii biashara haifai, yuko Mungu anaiona hii biashara inafaa. Haleluya. Watakaposema huyu baba, huyu kijana uzi, lakini Mungu ameandika huyu kijana ni wakubarikiwa. Mungu anasema wewe ni wakuvuka tu. Mwambie Mungu, nitavuka 2023, lazima nivuke na kiwanja kwa sababu niko ndani yako, wala sitaogopa vitisho. Haleluya. Shetani kazi yake kutisha watu. Hey, nitaweza mimi kabisa. Wanasema ni kasa, kazi inapona. Hey, hii kasa kweli nitashinda hili jaribu. Jaribu hilo ni dogo. Haleluya. Ngoja niishie hapo watu wa Mungu. Basi watu wa Mungu, wacha tuombe. Kabla ya kuomba, waje waimbaji, muimbaji hapa tuimbie nyimbo moja, alafu baada ya hapo yataendelea mengine. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tazama sana wakati kama huu, mfalme wa amani, tuko mbele zako Bwana wa majeshi. Waangalia watoto wako Bwana, wametii sauti yako Baba, wamekuwa wanyenyekevu, wamelisikiliza neno. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, kapenya kwenye biashara ya mama huyu, kapenya kwenye biashara ya kijana huyu, kapenya kwenye biashara ya baba huyu, kula kwenye maduka, kwa wafanyabiashara wote walio chini na walio kwenye maduka yao. Bwana Yesu mwenye nguvu, Yesu mwenye uweza, ondoa kila mafarakano, ondoa chuma ulete, ondoa migongano ya kila namna kwenye ndoa, toa mafarakano, toa misuguano kwa wanandoa. Baba, wabariki wanandoa wote na wasio kwenye ndoa, wale ambao wana mahitaji ya kuoa mwaka huu. Baba, wape wanawake wema, wape wanaume wema, na wale ambao Baba wako kwenye ndoa, wape matunda ambao ni watoto wao, wasome kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu na wakapate kazi, japokuwa kwa wanadamu wanasema eti kazi hamna, lakini Mungu kwako wewe kazi ipo. Bwana Yesu, asante kwa kuwa wewe ni Mungu, utakwenda kuwalinda wanandoa wote. Zaidi ya yote, walinde wafanyabiashara wote, wa bodaboda wote, wa machinga wote, kwa uwezo wako Bwana, wape riziki ya kila siku. Bwana Yesu, wamiminie baraka kuanzia utosi wa kichwa mpaka wayo wa miguu. Baba, na wale wako YouTube, wakiwa Facebook, wabariki mfalme wa amani wanapopanda vyombo vyenye moto, waepushe na hatari za kila namna. Funga nguvu za giza, piga madhabahu za waganga wa kienyeji na wachawi, piga nguvu za giza, piga uchawi, piga waganga wa kienyeji ambao wanatega madawa kwenye biashara ya kaka huyu, ya dada huyu. Bwana Yesu, asante kwa kuwa wewe utakwenda kusema na wauza samaki na wauza Wauza ndizi, wauza chochote ambacho kiko chini. Baba Mungu mwenye nguvu, kawatie moyo katika jina la Yesu Kristo, ninaomba na kuamini, amen. Haleluya. Bye, Bwana Yesu asifiwe.